Na kama ambavyo alikuwa ameripoti hapo awali, Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameandika kwamba atamtambulisha mwimbaji au msanii katika lebo yake ya Bad Nation, na rasmi sasa amemtambulisha Stan kama msanii ambaye atakuwa yupo katika lebo hiyo ya Bad Nation. Imekuwa kawaida ya wasanii wa hapa nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania pia, kusaini wasanii mbalimbali chini ya lebo zao, na sasa Marioo ameanza sasa, ndo msanii wa kwanza kabisa huyo ambaye atakuwa ndani ya lebo hiyo ya Bad Nation. Kila ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu zaidi kimeshatimia sasa. Stan huyo ambaye alitambulishwa mara ya kwanza akiwa amevikwa kama tuseme maski hivi na mzula fulani hivi ambao alikuwa amevaa usoni, lakini sasa hivi ameshajipambanua sasa na tumemfahamu zaidi kwamba ni Stan huyo ambaye atakipiga chini ya lebo hii ambayo inamilikiwa na Marioo ya Bad Nation.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.